Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe mmoja hapa ambao naona umepata maoni ya watu mengi sana. Tunafahamu Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz na Baba Levo anakuambia kwamba kila kitu ambacho anakiongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Diamond basi ni cha ukweli. Yaani pigia mstari 100% kwamba ni cha ukweli, hakuna longolongo. Baba Levo anakuambia hajawahi kujitungia kitu kuhusu Diamond Platnumz, anaongea fact, anaongea vitu vya ukweli tupu. Sasa Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba huu mwaka ni mwaka wake wa yeye kama msanii. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa Nasibu Abdul Juma Isaac kama mfanyabiashara, lakini mwaka huu anasema ni mwaka wa Diamond Platnumz kama mwanamuziki. Kwa maana yake akasema kama wasanii msanii yoyote yule haukumpita mwaka jana kimauzo, kiviews, kinini, basi mwaka huu usitegemee kabisa kufanya hicho kitu. Yaani kama hukuweza kumpita mwaka jana, basi wewe elewa huko kwenye fungu la kukosa. Diamond Platnumz hauwezi ukampata kamwe. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, Baba Levo siku ya jana tuweza kukuletea taarifa, aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba tajiri kasha chafukwa mwaka huo, zimetengwa zaidi ya bilioni 3 milioni 600 na milioni 654 363,000, bilioni 3 milioni 654 363,000. Hizo zote zimetengwa kwa ajili ya muziki tu mwaka huu 2023. Anasema kwamba mkizubaa zitatoka nyimbo 75. Anasema 25 za Kitanzania, 25 za Afrika na 25 za kidunia. Unaona bwana, so toto ni nyimbo 75. Anasema hataonewa huruma mtu mwaka huu by Diamond Platnumz. Sasa ukiachilia mbali na hicho ambacho aliweza kukiongea siku ya jana, leo tena amekuja tena na kusema kwamba nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe Diamond Platnumz ametenga magunia matatu ya hela kwa ajili ya muziki tu mwaka 2023. Hataonewa mtu huruma. Hataonewa huruma mtu. Akaweka emoji za kuvaa miwani kama mtu aliyechukia sana. So anasema amejionea kwa macho yake mwenyewe, ameshuhudia magunia magunia ya debe sijui ngapi ngapi sasa. Labda debe tatu, debe tatu, labda debe sita sita au debe saba saba yamejaa pesa, yametengwa matatu kwa ajili ya muziki tu mwaka 2023. Kwenye caption akaja akasema aliyemchokoza Diamond Platnumz mwaka 2023 atahama nchi ya Kianani. Nimeona hela zimewekwa kwenye viroba. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema zipo tayari kwa ajili ya vita. Hizo pesa zipo tayari kwa ajili ya vita. Baada ya Baba Levo kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba sawa, alafu akawatagi TRA Tanzania, akasema sio kwa ubaya, kuna mtu huku jamani anawaita. Yakaja akasema shura ni muhimu sana ise. Anasema halafu baadaye muje muanze kuwalaumu TRA. Kwa sababu kwamba huyu hana akili hapo, ajui anamchoresha mwenzake majambazi, kwamba anamchoresha mwenzake majambazi. Vita ya pesa sio ndogo. Ya anaona ni simple tu, watu wanapasua matumbo wanaweka ngada ili wapate hela. Ya anaropoka tumbo huyu. Yakaja akasema wewe ndo huna shule, kwani mtu kuwa na magunia matatu au kuwa na fedha nyingi ndo TRA wachukue wanavyotaka au? Yakaja akasema kwani TRA wanadili na sehemu Kwamba kwani TRA wanadili na sehemu unazoweka hela. Okay. Mwingine akaja akasema hizo ni tambo za kisanii, hata wasanii wakubwa duniani huwa wana matambo hayo. Anasema kwamba so kaa kimya kwa sababu hujui maana ya sanaa. Mwingine akaja akasema kuna utani na ukweli.
Wenye masihara bro, mnakosaga vitu hivi hivi. Huyo mropokaji kuna mtu akitania, unajua ni kweli katania. Okay, so huyu hapa anasema kwamba Baba Levo ni mropokaji tu, kuna mtu akitania unajua huyu katania, na mtu akiongea na mtu mwingine akiongea unajua huyu yuko serious. Mwingine akaja akasema kwamba sisi kama wanatembo hatupoi. Anasema jiwe linakuja kati ya tembo pamoja na OG Khaligraph Jones. Mwingine akaja akasema kwamba mbona anatiaga huruma sasa TRA kama ana magunia yote hayo ya pesa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama pesa zipo uonewe tu alafu ukae kimya. Kwa sababu kwamba mtu mwenyewe siku hizi ajui hata kuimba mziki mzuri. Sadara ameshaishiwa, hawezi kuwa namba moja tena milele. Wakati wake umeshakwisha. Mwingine akaja akasema karne hii bado watu wanaweka pesa kwenye maviroba kweli? Mwingine akaja akasema hata yakiwa magunia 100 kama hakuna muziki mzuri ni sawa na mtu aliyepata muhaho. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimetenga container kabisa, usitutisha bwana Baba Levo. Kwa sababu kwamba sio kwa sababu TRA wamezuia akaunti zako, ndio maana kwamba sio kwa sababu TRA wamezuia akaunti zake ndio maana wameamua kuweka hela kwenye magunia. Yakaja akasema wavuta bangi sisi hatuna bahati mwaka huu. Alafu kuna yule mdada wa Nandi ana moto mkali sana isee. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba atenge kwa ajili yenu machawa, sisi wengine haituhusu. Mwingine pia akaja akasema kazi wanayo upande wa pili akia nani mwaka huu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wamekuja kudondosha kwa Baba Levo baada ya Baba Levo kusema kwamba Diamond Platnumz ametenga magunia matatu kwa ajili ya muziki mwaka 2023.